أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم آمين. وإني لأحييكم بتحية الأمن والأمان، تحية الإسلام، تحيتنا أهل عمان، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kushukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma na amani kipenzi chetu habibu wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya katika Masjid Ammar ibn Yasir, atukusanye pamoja na Ammar ibn Yasir peponi. Tuseme pamoja amin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Ikhwata ad-din wal iman, ndugu zangu wapendwa, kila anayefuatilia, bila shaka kila anayefuatilia kwa karibu kabisa al-ahdath al-mutataliya, matokeo mbalimbali yanayofuatiliana yanahusiana na nchi yetu pendwa kabisa ya Palestine na jiji la Gaza, anaona wazi kabisa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataka kutuma ujumbe. Ujumbe huu ni ujumbe adhimu kwa kila aliyekuwa ana moyo, kwa kila aliyekuwa ana imani, haijalishi huyo nayemzungumza ni Muislamu au sio Muislamu, lakini ni ujumbe mkubwa na adhimu zaidi kwetu sisi kama ni Waislamu. Muda mrefu huko nyuma tulikuwa tunakuja hapa kuzungumzia mihadhara mbalimbali. Miongoni mwa mihadhara hiyo tulikuwa tunazungumzia habari za subra, habari za tawakkul, kumtegemea Mwenyezi Mungu, habari za subra, habari za kupokea msiba, habari za kupotelewa na wapenzi, na mihadhara mingi ya mfano wake ambayo inazidi kumjenga mtu katika upande wa imani. Lakini kana kwamba mihadhara yote ile ambayo mlikuwa mkiisikiliza kutoka kwetu na tukisikia kutoka kwa mashekhe wetu mbalimbali, huenda yote inazungumzia haya ndiyo yazungumzia niliyoyataja, yakakusanywa katika tokeo moja kati ya matokeo ambayo tokea Gaza. Gaza imekuja kutufundisha maana yake nini kwa vitendo, maana yake nini Qur'an, maana yake nini uishi na subra. Kama ni subra, tumeiona subra kwa vitendo Gaza. Vipi uishi Qur'ani kwa vitendo? Tumeona Qur'ani inatafsiriwa kwa vitendo kupitia Gaza. Vipi upokee msiba? Tumeona kama zinavyotaja aya katika kitabu cha Mwenyezi Mungu zinazosomwa kwa ndimi na kukaririwa katika nyoyo, tumeona subra inatekelezwa kwa vitendo kupitia Gaza. Namna ya kupokea msiba, tumeona vipi watu wa Gaza wakitafsiri hadithi nyingi za Mtume za subra, na vipi upokee msiba, vipi upokee kama utafiwa na mtu au na watu au na kundi au na kabila kupitia watu wa Gaza. Ona vipi wameweza kutafsiri hadithi za Mtume na aya katika upande huo vile vile kwa vitendo tulivyoviona na tukashuhudia. Katika upande wa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Na katika upande wa aqida iliyokuwa haitikiswi na mitihani migumu ambayo hatukutegemea sisi watu wa leo kama tutapitia katika maisha yetu mitihani kama hii ambayo tunaona wanaipata ndugu zetu wa Palestina. Lakini pia wameweza kutuonesha wazi kabisa kwa vitendo ambavyo vinavyoonekana vipi wana aqida ambayo imeungana, imeambatana na Mola ambao haiachani kwa namna yote ile. Na dalili ni kwamba angalia yule ambaye anabomokewa na nyumba yake, anafiwa na kabila lake au na familia yake, inakutosha afiwe na mke tu anayempenda au mtoto aliyemzaa au watoto aliyewazaa, au mji wake uteketezwe, nyumba aliyojenga kwa muda wa miaka 40 ibomolewe katika baina tarfata aini wa intibahatiha, fumba fumbua. Lakini pamoja na yote haya, na huenda yote niliyoyataja yakamkusanyikia mmoja kati ya watu wa Gaza, lakini utamkuta anasema alhamdulillah. Bal hakutosheka na hilo, anatuongezea sisi maajabu ambayo tunayoona kupitia yeye. Ni kama tunaishi enzi za mitume, enzi za masahaba, kama tunaona yale ambayo tuko naona ni maajabu, tukija hapa mnashangazwa, tunayaona kama yalikuwa katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja nimesema anaweza kukusanyikiwa na yote niliyotaja haya, mke kafa, nyumba imebomolewa na hadithi unayotaka, lakini huenda akambeba mtoto wake mkononi huku anamuelekea Mwenyezi Mungu kwa maneno ya Allah, aradhita ya Rabb, umeridhika, umeridhika ya Rabbi. Bal anaendelea na kusema Allahumma khudh min dimaina hatta tarda, endelea kuchukua katika damu zetu. Ina maana wafe mashahidi baada ya mashahidi wangu mimi, vipenzi vyangu mimi, mpaka uridhike. Kama bado hujaridhika. Ni subra zipi ambazo wanatuonesha watu hawa? Je, ni ndoto ambayo tunaishi tutaweza kuamka siku fulani tukuta ni ndoto? Hakalla wa asha, si ndoto, ni ukweli. Tukirudi katika moja ya sababu kubwa kabisa ambazo zimewapelekea watu hawa kuiishi Qur'ani, kupumua Qur'ani, kutaharaki kwa Qur'ani, kuizingatia Qur'ani, kwa Qur'anan yamshi ala al-ard, inasemekana kabla ya miaka kadha Mzayuni aliyolaniwa aliandama Gaza kwa kila aina ya madhambi na maovu, akaingiza udanguro humo ndani, akaingiza mihadarati au dawa za kulevya. Kwa ujumla akailevya Gaza kwa maasi ya kila aina, akaweka mbali kabisa na almanhaj alladhi tarawnahu ma'ahum alyawm, na mwelekeo na mwenendo ambao tunaona nao leo. Kwa hivyo huibu hawakawa haoni mbele, haoni Uislamu, mpaka ikaja sahwa, mwamko kupitia baadhi ya mashekhe wakubwa kabisa. Namtaja hapa mmoja wao Al-Sheikh Al-Muq'ad, shekhe aliyekuwa ambaye amepoozea hakitaharak kwake isipokuwa kichwa, Sheikh Ahmed Yasin, ambaye mpaka leo Mwenyezi Mungu amrahamu, lakini mpaka leo yu hai kupitia kombora ambalo limeitwa kwa jina lake Yasin 105, ikiwa bado wanaendelea kumpa heshima anayostahiki, mpaka kombora miongoni mwa makombora wameita kwa jina la Ahmed Yasin au Yasin 105. Walipokuja wakaichungulia Gaza hivi, wakaona maradhi yake, Maradhi yake ni 1, 2, 3, 4, 5, 7, 80, 90, 100, laki. Lakini hapa kuna dawa moja tu ambayo itageuza yote haya hadi kufikia wawe hivi tunavyoyaona leo. Sallu ala Muhammad. Hiyo dawa siyo nyingine. Hawa wanahitajia ilajan wahidan faqat, tiba moja tu itawaongoza, si nyingine, sio nyingine. Msalieni Mtume, ni kitabu cha Allah jalla jalaluhu. Hawa wanahitajia tu kitabu cha Mwenyezi Mungu, sio kukisoma tu au kukiimba, wakihifadhi, wakizingatie, watekeleze amri zake katika wakati wa, katika aya ambazo zinasema if'al fa'alu, la taf'al lam yaf'alu. Aya zile ambazo zinahimiza kufanya jambo, basi utawakuta wapo katika wanahakikisha walimu wao kwamba kile ambacho kinahimiza fanya, wanafunzi wanafanya, na kile ambacho la tafal, walimu wanahakikisha kwamba wanafunzi hawafanyi kile ambacho Qur'ani imekataza, kwa sababu walijua kwamba inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Qur'ani hii tiba tosha, ni tiba tosha kabisa, kwa sababu inaongoza katika yaliyo sahihi, yaliyokuwa sawa kabisa, yanayokwenda sambamba na amri za Allah, yanayokwenda kinyume kabisa na amri za shaitani. Illati hiya aqwam. Walijua kwamba in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, kama nyinyi mtamnusuru Mwenyezi Mungu, basi naye pia atakunusuruni na atathibitisha au atathibitisha miguu yenu. Miaka imeenda mpaka ikafika Gaza. Kumbuka kule ilikotoka na wapi ilipofika. Kutoka huko mpaka kufika leo au kabla ya vita, kwa muda mfupi tu, kwa siku moja, tarehe 6 mwezi wa 7, ilikuwa Gaza ni katika moja ya nchi au majiji, miji ya Kiislamu inayotoa mahufadhi wa kitabu cha Mwenyezi Mungu zaidi kuliko miji mingi duniani. Bal ikafika hadi kuna baadhi alqurra au hufadh kitabillahi ta'ala wanaisoma Qur'ani kuanzia al-Fatiha mpaka Nasi fi jalsatin wahida, majuzu 30, na wengine wanasoma kuanzia al-Fatiha mpaka Nasi, watoto wadogo miaka 10 na au miaka 10 kuanzia al-Fatiha mpaka Nasi bila kosa hata moja. Hebu fikiria, wametoka wapi na wamekuwaje? Na hili linatuelemea sisi tunapokuja kuchungulia hali zetu, tutakuta ni yale yale. Wa magharibi wameliweza na wametuweza kutughaibisha, kuchezea akili zetu na kutuweka mbali na kumjua Allah haki ya kumjua. Kitu gani ambacho kinatufanya sisi tushangazwe na yale ambayo wanayafanya watu wa Gaza, hali ya kuwa hayo wanayoyafanya ndiyo yalitakiwa yawe kwa kila Muislamu anayesoma Qur'ani, lakini pia akaizingatia, lakini pia akaifanya ni mwongozo, lakini pia akaifanya manhaju haya, ndiyo inayompeleka na kumrudisha. Qur'ani ni ile ile. Hakuna Qur'ani ya watu wa Gaza na hakuna Qur'ani ya watu wa Oman. Qur'ani ni ile ile ambayo dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin, kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, uongofu kwa kila atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe alhal Al-awhad, suluhisho pekee na la pekee ni sisi sote, ili tuweze kutokana na hizi ndoto ambazo tumepandikiziwa na maadui wetu, na tukaona kwamba maisha tunayoishi ndo yale ya masahaba. Alhallu wahid fi al-auda as-sadiqa ila kitabillah. Tumeona wazi kwamba hata katika upande wa dhikri, hata katika upande wa dhikri, kitu gani tunajiuliza ni nguvu ipi ambayo inamwacha kijana wa Hamas, mujahid wa Kiislamu, ni kitu gani kinamsukuma mpaka aweze kubeba kombora kama parcel mikononi, akienda nalo mbele ya kifaru ambacho hakuna kifaru cha mfano wake kiteknolojia leo duniani, kifaru ambacho kina macho daraja 360, kinaona pande zote, kifaru ambacho kinahisi kitu chochote kikisogelea karibu, kina automatic gun, kimeundwa kwa mamilioni ya madola. Kitu gani ambacho kinamsukuma pahala peupe kabisa kifaru kile pale, amebeba kombora mkononi? Kwanza ile uamuzi wa kuthubutu kulifanya hili, anatoka shimoni au pangoni, anajua ni pangoni mpaka peponi, imma nasr au shahada, nitaliweza au nakwenda peponi. Hili lijiulize kwanza kabla hajaenda kule, ni kitu gani ambacho kimemtoa pangoni? Kitu gani ambacho kinamsukuma mpaka atoe hofu yote kwa ujumla, aende kifaru, aweke parseli yake pale, huku anasoma kitabu cha Allah au aya katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya imma faghshaynahum fahum waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda. Ametaharak kwa kitabu gani? Ametaharak kupitia kitabu gani? Quran. Kitabu gani eh? Anaitumia aya pahala stahiki. Waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim faaghshaynahum fahum la yubsirun. Anaweka parcel yake pale, delivery free, anarudi mzima salama salimina. Kitu gani kimemsukuma mtu huyu? Kitu gani kinamwacha asinasibishe ushujaa katika nafsi yake mtu wa Hamas, wakati anaona kifaru hichi hapa mbele ya macho, ana kwa ana, kama anavyoiona hii kamera mimi, yeye anaona kifaru, sikupiga tu afu sema nimeweza. Hapana, ananasibisha hilo kulilenga lile kifaru kwamba ni takdiri za Allah na anayelenga siyo yeye, ni Allah. Quran anasema hivi huko anapiga, wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Wewe unapiga, anayelenga ni nani? Wewe unapiga tu, anayelenga ni nani? Hata ule uwezo ule wa kusema wewe nishike kombora nilitume hana, yote ananasibisha kwa nguvu za Allah, sio ujanja wake. Inaonesha wazi, ndugu zangu, wazee wangu, walimu wangu, ya kwamba Qur'ani hapa imefanya kazi, na ndio hili ambalo linawaacha watu hawa wawe katika hali ambayo tunayoiona leo. Khofu min ajli dunya la yakadu yura, kuhofu kwa ajili ya dunia. Si mtoto mdogo unashangaa watoto wadogo wadogo wanaposimamishwa kwa ajili ya kufanyiwa mahojiano na waandishi wa habari, ile lugha wanayotumia watoto Wakubwa katika jamii zetu hawayawezi, na sio kana kwamba wanachaguliwa. Mtoto yoyote wa Gaza mlete mhoji, ona lugha anayoitumia. Baba yako yuko wapi? Yuko peponi. Kitu gani kinakuliza? Namfurahia baba ambaye yupo nafurahi ya kwamba baba na mama wamekufa mashahidi. Sisi hapa tungepiga lele mama, tungepiga lele mama sisi. Lakini mmoja katika wanawake anasema nani kama mimi? Sio katika vazi lake, wala katika makeup yake, wala katika urembo wake, wala katika utajiri wake. Hapana, nani kama mimi? Anajifakhirisha, ana fahari ya hali ya juu. Nani kama mimi? Nani kama mimi? Fahari yake kwa nini? Mme wangu shahidi, mtoto wangu shahidi, mama yangu shahidi, kulluhum shuhada. Man mithli, anasema nani kama mimi? Angalia fakhar. Wameendelea kuonesha mapenzi yao kuipenda Qur'ani hata katika mukhayamat. Mama mmoja alisikia kwamba pahala fulani panagaiwa misahafu. Kuna mtu katika muhsinina amepeleka misahafu katika mahema yao, haya mahema ambayo wamewekwa. Ametoka sijui masafa ya toka masafa marefu vipi, aje amekuja kufurahia msahafu ambao atakaupata. Asema hili ndio linatuliwaza sisi, hili peke yake ndiyo linalotuliwaza sisi. Al-itminan, niwe na kitabu. Mimi hakuna kitu ambacho kinisikitisha kama kuiacha msahafu tulipobomolewa nyumba yetu. Shuf, yani unzur ila irtibat haula bikitabillahi ta'ala, vipi wameweza kuungana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa upande wa pili, wameijua dunia hii, wameielewa vizuri, wameitazama na wakajua kwamba si chochote si lolote. Na ukiangalia katika hikma kubwa kabisa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazileta na tunaziona wazi kabisa, kama alivyohadithia mmoja ka raisi wa taasisi za Kiislamu zote za Ulaya, raisi wa taasisi za Kiislamu zote Ulaya. Na kabla ya huyo, mwanamke mmoja wa Kimarekani ambao wanasema wengine ana asili ya Kizayuni, anasema kabla ya miezi 6 ya tukio la Gaza nilikuwa na ufedhuli wa kupitia pitia kitabu cha Waislamu.
Wanawake wanataka kupunguza sauti, hawasikii sauti kali sana.
Tulikuwa, anasema huyu mwanamke, nilikuwa napitia kitabu cha Waislamu ambacho ni Qur'ani tukufu. Nikawa napitia baadhi ya aya. Miongoni mwa aya ambazo nilizokuwa napitia, aya ambayo inasema kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Watu wa motoni kila zitakapowiva ngozi zao tutawabadilishia ngozi nyingine ili wapate kuonja adhabu sawa sawa. Akasema kitabu hichi kitabu kikali sana, wala kivutii. Ni vigumu sana mtu kuamini kitabu ambacho kina adhabu kali kama hizi. Akaendelea kusema kwamba sidhani kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ninayemjua mimi anaweza kuadhibu watu adhabu kama hizi. Mwenyezi Mungu atasamehe watu. Anasema yeye, ipo katika YouTube. Mwenyezi Mungu atawasamehe watu kwa makosa yao. Anasema hii ilikuwa ni fikra yangu juu ya kitabu cha Waislamu. Lakini hadi ilipokuja 7 Oktoba Na baada ya kuona ukatili na unyama na uuaji na ukandamizaji na utesaji wa Mazayuni, nikajua kumbe kweli wapo wanaostahili adhabu kama hizi. Nikajua kwamba kitabu cha Waislamu kina haki kusema kuna baadhi ya watu siku ya Kiyama wanastahiki kupata adhabu kama hizi. Angalieni vipi Gaza imeweza kuwafanya watu wa magharibi wajue Uislamu. Waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi, tumeiona wazi kabisa. Ni kitu gani ambacho kimefanya wasilimu? 100% walioulizwa wanasema kwamba ahli Gaza. Lakini swali la kujiuliza mimi na wewe, watu wa Gaza walijipambana nini ili wale wapende Uislamu? Nirudi pale pale, hili ni Qur'ani inayotekelezwa kwa vitendo ndani ya Gaza. Ile ni Qur'ani ile. Ina maana Mwenyezi Mungu amewapamba watu wa Gaza kwa Qur'ani. Qur'ani ilivyowapamba wakaona wazuri na wengine ambao sio Waislamu, ndio ikawapelekea wale wengine ambao sio Waislamu kuingia katika Uislamu. Hii ndiyo siri ambayo tunaiona wazi kabisa. Nikirudi katika raisi wa taasisi za Kiislamu zote Ulaya, anasema kabla ya tukio la Gaza walikuwa wanasilimu Europe nzima watu 7, 8 sana sana kwa siku moja. Lakini toka kuanzia 7 Oktoba, tarehe 7 Oktoba, wanaosilimu katika nchi moja, kwa mfano kama Faransa, akatoa mfano Faransa watu 400. Bali Faransa mpaka tarehe ile, sikumbuki tarehe ngapi, labda kabla mwezi na nusu hivi, katikati ya tukio, anasema alikuwa tayari wameshaingia katika Uislamu sio chini ya watu 20,000. Takbir. Takbir. Sio chini ya watu 20,000. Rudi pale pale katika sababu za kufanya 20,000 waingie katika Uislamu. Ina maana inatutosha sisi Waislamu wa leo tusiseme neno moja, tusitoe hata muhadhara hata mmoja, tutaharaki tu sisi, mimi na wewe, kwa if'al wala taf'al ala manhaji kitabillah. Fanya wakati unaambiwa fanya, fanya. Aya inapokukataza usifanye, ukawa unatembea hivyo katika ardhi, utasilimisha hata Wahindi wa mani wote. Inakutosha tuishi katika muamala, unapokwenda kununua, kuuza na mke wako barabarani, unapoendesha gari, uwe Muislamu tu, au utekeleze Qur'ani ambayo ndiyo inayokuendesha wewe. Unajua kwamba kinachowaendesha Mazayuni ni kitabu ambacho wanakiamini wao, kama vile sisi tunavyoendeshwa na Qur'ani wa manhaju haya, wao vile vile wana manhaji ambayo inamkataa yoyote yule ambaye sio Mzayuni, manhaji ambayo inaitwa Talmud. Moja katika maagizo au mafundisho ambayo yapo katika kitabu hichi inasema hivi: Alyahudi afdalu min alkalb walkalb afdalu min ghairi alyahudi fa in aradta an tut'im fa'at'im alkalb wala tut'im ghayra alyahudi. Anasema Myahudi ni bora kuliko mbwa, ajallakumullah, na mbwa ni bora kuliko asiyekuwa Myahudi. Ukiona wawili wanakufa na njaa, mbwa na asiyekuwa Myahudi, basi mlishe mbwa wala usimlishe yule ambaye sio Myahudi. Mimba, katika mafundisho mengine, mimba, ujauzito wa yoyote yule ambaye siyo Mzayuni, siyo Myahudi, ni sawasawa na mimba ya mnyama.
Ndio maana wanasema tunapigana nani? Azzakumullah, na wanyama. Ili ujue misingi ya au kitu, ni kitabu kipi ambacho kinawasukuma kinawaendesha mpaka wawe makatili, mauaji wa kinyama, wa kimbari, wa kihalaiki kama mnavyoona. Wanasema wasiyekuwa mazayuni siyo watu, na uzayuni sio sharti mtu awe Myahudi. Wanakiri watu wengi kwamba wao ni wazayuni bila kuwa wao ni Wayahudi. Uzayuni ni itikadi, mtu anaikubali kama vile anaingia katika Uislamu, anaingia katika uzayuni. Akisha ukubali basi tayari kitabu chake ni hicho hicho, ukatili ni ule ule, unyama ni ule ule. Sasa katika siku moja wanaingia sio chini ya watu 400 kupitia Qur'ani iliyoonekana. Qur'ani sio iliyosomwa, Qur'ani iliyoonekana ndani ya Gaza. Sallu ala Muhammad. Watu wa Gaza wamelielewa hili, wakaitazama dunia na wakaitazama pepo. Inashangaza sana wapatikane watu ambao wako nje ya Gaza walalamike kuliko wale ambao wapo ndani ya Gaza. Leta video moja, maktaa moja wa mtu wa Gaza ambaye analalamikia Hamas. Kulluhum. Mmoja anasema nilikuwa nachukia sana Hamas kabla ya vita, lakini sasa nimewapenda. Hawa wameweza kutuinua vichwa vyetu juu. Sio fahari ya mijivuno, tumeweza kusema kumbe zile enzi za masahaba na mtume zinaweza kurudi na Uislamu ukapata ushindi. Wametufungulia mlango wa matarajio, kumbe linawezekana. Kumbe watu wachache kama watashikana na kitabu cha Allah wataweza kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atin kathira biidhnillah wallahu ma'as sabirin. Makundi mangapi ambayo kwa machache? Na hili kundi la Hamas ni kundi dogo ukilinganisha na dunia nzima inapigana Hamas. Kundi lapata hivi ni kama nukta katika bahari, lakini kam min fi'atin qalilatin. Hawa alfi'a alqalila ni wale rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikri llahi wa iqami as-salah. Hawashughulishi wao, wanajua dunia hii pita tu, hawashughulishi na biashara mbele ya kumtaja Mwenyezi Mungu na kusali. Taarifu bisimahum, unajua, angalia yule alio, hii ndio unasema zinga la zingatio. Kama kuna zinga la zingatio basi ndio hili wanamuita al-shahidi sajid, shahidi aliyekufa amesujudu. Huyu yupo katika muhimma rasmia, anaenda, yupo katikati ya vita, amebeba lake la kuteketeza mazayuni. Mazayuni wakawa wapo katika helikopta au ndege au whatever, wakamlenga shabaha, wakampiga risasi mgongoni, katikati ya mgongo. Hapo huenda ikawa labda uti wa mgongo umevunjika, lakini akafichama sehemu fulani hivi na akapiga shahada kwanza kwa nguvu tu, ashhadu an la ilaha, inaonekana mkono wake kabisa kama mlipitia video, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad, yani hivi kwa nguvu, na anairudia. Mmoja hakutosheka na hivyo, kwanza akapiga sajda, kaelekea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Yupo muqbil ghaira mudbir, yupo mbele, anasonga mbele, wala afikiri kurudi nyuma, anakwenda kupambana na maadui. Kapigwa risasi, kakaa sehemu fulani, akapiga shahada.
Haikumtosha shahada, akapewa fursa na Allah apige sajda. Moja katika watu anasema huyu mtu alikuwa tayari watu wanasema, wanazungumza katika wanaosema, anasema huyu mtu ukweli wake ni kwamba shahada ingemtosha, ndio man kana akhiru kalami min ad-dunya la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Shahada ingemtosha, mtosha iwe husni khatima. Shahada inatosha, itosha iwe husni khatima, inatosha. Mtu ufe na kauli ya la ilaha illa Allah, unakwenda wapi? Tadkhul janna. Sasa anasema mmoja katika wanaosema, anasema huyu mtu tayari kwa tayari ameshaanza kunusa harufu ya pepo au ameanza kuona pahala pake. Ile sajda ya mwisho ikawa sajda ya kumshukuru Allah kwa zawadi ambazo anaziona. Angetosheka na shahada, lakini bado hapa inaonesha hata katika tokeo hili inaonesha vipi wako thabiti pamoja na Allah, vipi wameungana na Mola wao Jalla Jalaluhu. Si watoto, si wa. Kwa sababu nyingine ya pili, wameiona hii dunia wakajua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha ma saqa kafiran minha sharbat ma, ingelikuwa dunia hii ina mzani wa mbawa la mbu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingemnywesha kafiri yoyote yule hata maji kidogo ya kumtoa kiu. Wamejua dunia saa faj'alha taa wa nafsu tamaa awidha alqanaa. Lakini pia tunaiona Qur'ani katika upande mwingine. Sallu ala Muhammad. Allah mtukufu anasema am hasibtum an tadkhulul janna, je, mlidhania kwamba mtaingia peponi hivi hivi? Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum massathum alba'sa wad-dharra wazulzilu. Mdhania kwamba mtaingia peponi hivi hivi bure bure, wala haikuwafikia ni yale ambayo yaliyofikiwa kabla yenu. Walikumbwa na mabaya na mazito mpaka wakatikiswa katika imani zao au imani zao. Hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'a mata nasrullah. Ukiona mbele unaona vumbi tupu, shekhe, haupati tafsiri nusra itakujaje Mwenyezi Mungu. Hata Allah mtukufu anakujibu ala inna nasrallahi qarib. Allah, tukiliangalia hili msifikiri kwamba liko mbali na sisi. Nenda kwa fikra zako, wa naudhu billahi min dhalika, semeni amin. Leo itangaze kwamba mzayuni ameshinda, na nyinyi mnaona katika plani zake ni kwamba ateke nchi nyingine pamoja na Palestine. Bal kuna mmoja katika wao, Mwenyezi Mungu ampe laana anazostahiki, ametoka na akasema wazi kabisa, inavyoonyesha huko mbeleni huko tutafika paka Makka na Madina. Kama sasa hivi tunashindwa mimi na wewe kwenda kusali Al-Aqsa kwa sababu za mzayuni aliyoteka nyara na akadhibiti mipaka kuingia na kutoka Al-Quds. Itafika muda akiachiliwa huyu, huwezi kwenda Makka kama unavyokwenda leo, hauwezi kuingia Madina kama unavyoingia leo. Lazima mzayuni atie au akatalie, au leo au mwaka huu au mwezi huu au wiki hii waje watu ambao wana umri kadha, au akataze kabisa, hakuna vijana kuingia Maka, ni wazee watupu, vikongwe basi. Hili lipo katika akili za Wazayuni. Muislamu lazima ulijue, ateke kuanzia huko mpaka aje mpaka huko, na akipewa fursa hiyo mpaka Yemen atafika. Laiti sisi sote tuamke kwamba adui huyu, na mimi nashukuru sana kwamba serikali yetu ya Oman imetupa fursa ya kuweza kuyazungumza haya wazi, kutahadharisha watu kupitia msimamo wa mfalme wetu, Allah muhifadhi, wizara ya mambo ya nje vile vile Allah wahifadhi, lakini pia Almujahid Samahat Sheikh Ahmed ibn Hamad bin Suleiman Al-Khalili, ambaye haishi kulitetea hili kabla na sasa amekuwa mkali zaidi, wala haogopi, la yakhafu fillahi lawmata laim, haogopi kwa ajili ya Al-Aqsa yoyote atakayelaumu atakavyokuwa. Na ni peke yake amebaki katika maulama wengi, yasdah bilhaq, anatetea kwa kupaza sauti haki ambayo tunastahiki, ambayo tumenyimwa. Kuna watu katika wazee wetu mpaka wamekufa. Kuna watu katika wazee wetu mpaka wamekufa, walitamani waione Al-Aqsa kwa macho yao, lakini hawakuweza mpaka wamekufa. Na dalili ni bahasha moja, bahasha moja ambayo imekutwa ina miaka kama ninavyokumbuka miaka 80 toka imeachwa hii bahasha, na ina pesa nyingi mno. Kuja kuifungua bahasha hiyo, marehemu aliyeiacha hii bahasha alisema hii bahasha kwa ajili ya kuirudisha huru Al-Aqsa au Al-Quds. Alitamani kutamani, alitamani kutamani. Swali sasa hapa linakuja, nani aliyemzuia? Semeni mzayuni. Nani aliyemzuia? Hivyo tutamani sisi Waislamu kwamba kabla hatujafa, nenda kwa fikra zako tu uone kwamba mimi sasa hivi nimesimama kama nilivyosimama mbele ya Masjid Ammar bin Yasir, huwa hapa Masjid Al-Aqsa, msikiti wa Al-Aqsa huwa hapa mbele ya macho yangu. Hata uburudishe macho yako kwa kuona msikiti wa Al-Aqsa. Sallu ala Muhammad. Pamoja na yote haya, tunarudi tena katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambacho ndiyo sababu ya nusra na nguvu na utukufu wa umma huu. Allah mtukufu anasema, hadha bayanun linnasi wa hudan wa mau'izatan lilmuttaqin. Haya mnayoona haya, utekelezaji wa watu wa Gaza wa Qur'ani ni ubainisho ulio wazi kwa watu wote wa mashariki na magharibi. Angalia wa magharibi namna gani wameathirika. Wa hudan, uongofu, wa mauidha, na mawaidha, lilmuttaqin, sio kwa mtu yote, kwa wale ambao watakomcha Mwenyezi Mungu. Bayan kwa kila mtu, ubainisho kwa kila mtu, lakini hudan wa mauidha kwetu sisi katika imani tuzidi kujidhibiti katika upande huo, katika upande wa uchamungu. Yani wewe angalia msiba wowote ule ambao unaokutokea nje ya Gaza, ulinganishe na misiba na maafa na majanga ambayo wamepata watu wa Gaza, utaona si chochote si lolote. Mtume anasema katika hadithi, idha usibtum bimusiba fatadhakkaru musibatakum bi fa innaha a'zamu almasaib, mtakaposibiwa na mtihani wote au msiba wote, kumbukeni msiba wa kufiwa na Mtume. Huo ni msiba, hakuna msiba adhimu kama huo. Yaani Mtume leo angekuwa yupo na sisi hapa, fatwa yote inatoa wapi? Kusali hivi au kusali hivi, tunamuona nani? Imeisha. Ni msiba, sio msiba? Hizi khilafu na ikhtilafu zingepatikana? Umma wahid, umma wahida ingekuwepo isingekuwepo? Umma wahida kwa vitendo. Sasa utapona msiba wote ule nje ya Gaza, kumbuka misiba ya watu wa Gaza, utaona wewe wakati wewe unakula, wao wanagawana kipande cha mkate kau kau, kimekauka. Maji hawana, maji wanakuja wanasafisha maji ya mtaro, maji hawana, chakula hawana, umeme hawana, petroli hawana. Lakini je, umesikia hata mmoja akilalamika? Ni wito wa kutuita sisi ndugu zao, hasa sisi Waarabu, lakini kusema walalamike hasa Hawalalamiki. Mmoja leo na anaulizwa, mashallah, pamoja na majanga yote haya unacheka, unatabasamu. Kitu gani? Qur'ani, hamna kingine. Allah mtukufu anatuambia wazi kabisa katika kitabu chake, udhaifu tumeujenga katika nafsi zetu. Takupeni mimi vitu viwili muhimu sana mmefanya hawa watu ili kutufikisha hapa tulipofika. Jambo la kwanza, media ambayo wanayoimiliki wao, media, social media, mitandao, internet ambayo wanaimiliki wao maadui, wameweza kutujenga kupitia mafilamu ambayo tunayaletewa katika nchi zetu za Kiislamu, kuwaona wao kwamba ni mahiro, ni washindi wasioshindwa, kupitia filamu, makartuni, kujenga watoto katika upande huo, hofu ya kuhofu nchi fulani kwamba ni super power, kwamba amna jeshi kubwa kama jeshi ambalo jeshi la Kizayuni katika Mashariki ya Kati, yakawepo katika akili zetu mpaka tarehe 7 mwezi wa 10. Yote haya yakathibitishwa na mujahidina. Kumbe lile jeshi ambalo lilikuwa likitajwa hivi na hivi, kumbe ni kipulizo ambacho kilikuwa kinahitajia sindano tu, na ukweli uonekane. Ndio maana mmoja katika mashekhe wakubwa anasema hadhihi alharb in sahha tasmiyatuha fahiya alkashifa, ikiwa kuna jina stahiki la vita hivi, basi ni vita ambazo vyenye kufedhehesha, kumjua mnafiki wa kweli ni nani. Na hapa ndio inakuja risala, tutakaposimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, mimi na wewe, ulisimama wapi katika kadhia ya ndugu zako wakati wanauawa, wamewekwa na njaa, kiu, hawana nyumba, hawana makazi, hawana malazi, wanalala kwenye ardhi na blanketi lao ni mbingu. Ona zahma ya kutafuta tonge, vipi wanapigania tonge la kula wao na watoto wao. Hizi fikra za kutuweka sisi kama ni madhaifu, kumbe kuna masimba ambao tumewaficha ndani ya nafsi zetu, wanataka kuamshwa tu kama walivyoamka ndugu zetu Hamas. Kwa nini? Haya ni maneno ya Allah Jalla Jalaluhu aliposema, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minina. Khatima ya aya hii ina maana kubwa sana, eh? Khatima yake ina maana kubwa sana. Ina maana kwanza, je, mmefikia kuitwa mu'minina au mnastahiki cheo cha mu'minina? Tujiulize, ikiwa kweli sisi ni waumini ambao tumeambatana na Mola wetu na Qur'ani yetu na sunna ya mtume wetu na mtume wetu na dini yetu kisawasawa kwa kweli, basi kuna kitu kimoja ambacho lazima kionekane kwenu. Wala tahinu, msidhoofike, wala tahzanu, wala MSIHUZUNIKE. Wa antumul a'launa, nyinyi nani? Nyinyi ni wa juu. Juu ya nani? Ya kila yule ambayo siyo nyinyi. Nyinyi ni wa juu, lakini shart in kuntum mu'minina, in kuntum mu'minina. Soma, rudia tena kitabu cha Allah. Hawa waumini hawa wana sifa zipi? Jifanyie tathmini, mimi je, nimo au simo katika sifa hii, in kuntum mu'minina. Ndio maana Allah mtukufu kajaalia vile vile katika matokeo ya Gaza kupatikana karatasi ambayo ni kipande katika ukurasa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kimekatika vizuri sana, atakayetaka nimuoneshe baada ya muhadhara nitamuonesha. Lakini ni aya ipi Ni ujumbe upi wa Qur'ani ambao umebaki katika karatasi hilo au ukurasa au kipande cha ukurasa wa Qur'ani? Allah anasema hivi katika ukurasa huo, in yamsask wala tahinu, hiyo hiyo aya nimesema sasa hivi, lakini ukamilisho wake sasa, hiyo aya nimesema sasa hivi ipo hapo, lakini ukamilisho wake sasa, aya inayofuatilia, in yamsaskum qarhun faqad massa alqauma qarhun mithluhu, ikiwa nyie mnapatwa na ubaya na majanga na maafa na maradhi na kuuawa, mnabomolewa nyumba zenu, basi mjue ya kwamba vile vile wao wanapata hayo hayo. Katika aya nyingine anasema watarjuna min Allahi ma la yarjun. Naam. Tukamilishe kwanza aya hii. Faqad massa alqauma qarhun mithluhu wa tilka alayamu nudawiluha bayna an-nas waliya'lam Allahu alladhina amanu wayattakhidha minkum shuhada. Wayattakhidha minkum, yani Allah yastafi. Unaona hao mashahidi waliokufa 20,000, 26,000 paka leo 26,000 plus. Wayattakhidha, nani aliyewachagua wafe mashahidi? Allah. Wayattakhidha minkum shuhada, sio shahidi mmoja, shuhada kwa idadi anayejua mwenyewe jalla, anamchagua nani. Na mnajua mnapomuona shahidi amevunjika vunjika, miguu kule, kichwa kule, tumbo limebaki kule, sio kichwa huku. Hilo ni zingatio kwetu sisi, lakini yeye amekufa kifo ambacho kinasifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kama vile amesinwa tu namna hii. Anapopitia yeye kifo cha shahidi, hapitii yale machungu ya mauti, ni kama amesinwa tu hivi, amefinywa kwa lugha nyingine. Ndiyo maumivu anayepata shahidi, kwa sababu hakuna huzni baada ya kufa shahidi. Kwa hivyo katika aya nyingine, aywa, wala tahinu fi ibtigha'il qaum, msiregeeregee katika kuwataka watu kuwapiga jihadi. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, ikiwa mnaumizwa, kuumizwa huku mtaumizwa katika kuona almashahid ambayo chere, ikiwa mnaona haya matokeo ambayo mnapitia katika klipu mbalimbali, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Tumalizie kwa aya hii ikiwa nyie mnaumizwa, mnaumia, mnafiwa, yanakuumizeni haya ambayo mnayoyaona mbele yenu asubuhi na jioni. Ndugu zenu wanauawa katika Uislamu, ujabari wa maadui zenu mbele yenu mnayaona yanakuwa yanakuumizeni. Leo anatoka mmoja katika hawa superpower anasema nini? Sioni kwamba kuna hata mmoja aliyeuawa katika wananchi. Nacheza na watu hawana akili. Adadu almadaniyin sufuri, anasema sisi hatuna akili sisi. Basi kwa kiasi hiki mnakaa mnatufanya sisi hatuna akili, hatuoni. Basi leo sijui waziri wa nini wa hiyo superpower yenyewe. Sasa anasema Allah subhanahu wa ta'ala, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, ikiwa mnaumizwa basi wao wanaumia kama vile mnavyoumia nyie, lakini tofauti baina yetu sisi na wao, watarjuna min Allahi ma la yarjun, mnataraji kwa Allah yale ambao hawataraji wao. Wao wanataka nini? Wateke nchi, ardhi, dunia, dunia, dunia. Lakini sisi tunataraji nini? Mujahidina wetu wanataraji nini? Imma nasr au shahada, nusra au shahada. Kwa kumalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muomba tuwe karibu kabisa na matokeo haya, tufuatilie, tusiyazoee, na kuombeni tafadhalini, Kumbuka nimeuliza swali, utasimama wapi siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utapoulizwa kuhusu kadhia ya Palestina ambayo umeiishi kwa sekunde zake? Fuatilia, wala usilizoee, wala usilione limekuwa la kawaida. Unaweza kuchangia kwa lolote. Dua, usidharau dua. Unaweza kutoa, toa. Unaweza kufanya klipu, fanya klipu. Imekufikia klipu inatetea ndugu zako, peleka. Imekufikia klipu ambayo inabainishia watu wa magharibi ukweli wa Uzayuni, isambaze kwa namna kubwa zaidi. Imekufikia habari yote ambayo itazidi kutupa nguvu na kuwahamasisha ndugu zetu wa Hamas, fanya uisambaze. Lakini usikae kazi yako karak na mgahawa matamu sijui nini, unalala unaamka kama hakuna kinachoendelea. Utasimama wapi, katika msitari gani siku ya Kiyama? Allah mtukufu anasema, am hasibtum an tadkhulul janna, je, mnafikiria mtaingia peponi hivi hivi? Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirina. Hivi tunafikiri tutaingia peponi hivi bila Mwenyezi Mungu kuona nani miongoni mwenu alifanya jihadi, jihadi ya mali, jihadi ya nafsi, jihadi ya kusambaza ukweli, jihadi ya kufundisha watoto wake, jihadi ya kurudi katika kitabu cha Allah, jihadi ya kuwalea watoto na kuzilea nafsi zetu katika kufata amri za Allah na kuweka mbali kabisa na makatazo ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Taban ya kusema kuhusu Gaza ni mengi, lakini tutatosheka na hapa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abarikie haya tuliyosema, yawe ni dira kwetu sisi na vile vile ayabarikie yawe katika vitendo vya maisha yetu, na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tusiwe ni wale ambao wanaokumbusha na wao wakawa ni wenye kuyasahau. Wa sallallahu wa sallam Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim waghfir lana dhunubana fa innaka antal ghafurur halim. Rabbi irham walidina kama rabbawna sighara. Allahumma rabbal izza ansur ikhwana fi Gaza وانصرهم على عدوك وعدونا وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام، واكتب لهم نصرا مؤزرا مؤيدا تأييدا من عندك يا أرحم الراحمين. اللهم رب أعز الإسلام في كل مكان، أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين، وقطع الله مدابر أعداء الحق أعداء الأمم الباقية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم وأحكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mkono kwa mkono hadi al-Aqsa.